Nafasi ya mwanamke ndani ya familia, nafasi ya mwanamke ndani ya taifa. Nafasi yetu kubwa moja ni malezi. Tufanye tufanyavyo, hiyo hatutoweza kuiacha. Lazima upange sawasawa muda wako. Unaupangaje muda wako uweze kuendesha biashara yako? Unaupangaje muda wako kwa ajili ya familia yako? Unaupangaje muda wako wa kuchora chapa ya picha yako kwenye mioyo ya watoto wako? Ni muhimu sana. Tutaweza kukimbia kwenye biashara zetu tukafanikiwa, lakini tusipofanikiwa kwenye malezi ya watoto wetu, biashara zetu hazina maana yoyote. Jukumu letu la kwanza ni malezi. Na mlezi, mtoto wa kwanza unayemlea ni mume wako. Tumeambiwa hapa, huyo ni mtoto wa kwanza. Utake ustake, iko hivyo. Alisema ukti nani? Alisema mimi nikifeli kumlea mwanangu wa kiume, ninachokifanya ni kuhamisha tatizo kwenda kwa mwanamke mwingine. Watu tunatengeneza mzunguko wa matatizo kwetu sisi wanawake, hatutopumzika. Tamani upumzike wewe, tamani apumzike mwanamke mwenzako ambaye atakuwa mke wa mtoto wako, kwa wewe kufanya kazi yako ya ulezi sawa sawa. Lazima tuamue hili ni la kwetu, hatuna pa kukimbilia. Aliweza Bibi Khadija radhiallahu anha, mfanyabiashara mkubwa, yupo kujilinganisha na Bibi Khadija hapa, lakini alilea mpaka mmoja wa watoto wake katabiriwa kuwa mwanamke wa peponi akiwa hai. Mimi nani na wewe nani, tusiige kiigizo chema hicho. Hilo ni letu kubwa, lazima tulibebe. Jamii tunayoiona leo imeharibika ni kwa sababu kuna sehemu sisi wanawake tumejaribu kujilinganisha na wanaume. Mwanaume sio mlezi. Nimesema mtu wa kwanza wa kumlea ni nani? Ni yeye. Sasa unakujaje kujilinganisha? Hatuwezi kufanikiwa. Kwa naomba turudi pale pale kwenye misingi yetu ya wanadamu wetu tulioumbwa nao, ualimu tuliopewa. Vitabu vinasema, Dr. Fatma utanisaisha. Vitabu vinasema mtoto akiwa tumboni mwa mama yake anapitia kwenye kiza tatu ndani ya tumbo lako. Mtoto anaanza kujifunza tabia yako akiwa na siku 14 ndani ya tumbo lako. Anaanza kujifunza mama hata baba tu ameshindwa kumlea. Kwa hata yeye utakapomzaa siku ya kwanza tayari mindset yake ulishamharibu, amezaliwa sehemu sio sahihi. Kwa lazima tuangalie sana kila tukifanyacho, mafanikio kwenye biashara zetu, mafanikio kwenye siasa zetu, mafanikio kwenye kila kitu chetu lazima yaanzie nyumbani. Niwaombe sana sana tushirikiane kujenga taifa letu lililo imara, kujenga dunia yetu iliyo imara. Na sisi tulishaambiwa, sisi tuna mwongozo ndugu zangu. Sisi tuna mwongozo. Tunacho kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuna mwongozo, wala hakuna kitu cha kutafuta wapi pa kukimbilia. Lazima turudi na tusimame imara kwenye misingi ya nyumba zetu. Ndugu zangu, ninapomaliza hotuba yangu, naomba nirejee kuwapongeza sana washiriki wote kwa kujitoa kwenu kuja kushiriki kwenye tukio letu hili. Najua tunakwenda kutoa tuzo. Wanapata tuzo leo, na wewe weka lengo la kupewa tuzo mwakani. Inawezekana inshallah. Weka lengo uwe kwenye orodha ya wanaopokea tuzo, sababu tumeelezwa misingi yote tumeshaifahamu, twendeni tukaifanyie kazi kama inavyotakiwa. Ni wazi kabisa kuimarika kwa hali ya uchumi ndani ya nchi yetu Kuko vizuri zaidi ukilinganisha na majirani zetu, na wanaosababisha uchumi wetu uendelee kuwa imara ni sisi wajasiriamali, sisi wafanyabiashara wanawake, kwa sababu ndio wengi ndani ya taifa letu. Twendeni tusimame kwa pamoja na tuyafanyie kazi yote tuliyojifunza siku hii ya leo. Panelisti wetu wote hapa wametoa nafasi, ukiwa na shida njoo kwangu nitakusaidia. Ni fursa ya dhahabu, naomba tuitumie vizuri na tufanikiwe kwa pamoja. Baada ya kusema haya, nirejee tena kushukuru viongozi wa Ladies in Islam kwa kunikubali na kuniomba nije kushiriki nanyi. Sikupata tabu kusema nakuja, kwa sababu nilikuwa najua nakuja kuongea na ndugu zangu, na tunakwenda kubadilisha hali ya uchumi wa familia zetu na taifa letu. Wabillahi taufiki, na washukuruni sana sana kwa kunisikiliza. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.